Je, unafahamu kuhusu huduma ya kwanza ya kisaikolojia? Ni kama ilivyo huduma ya kwanza ya kimwili pale mtu anapopata majeraha ama amekuwa ameumia. Lakini huduma ya kwanza ya kisaikolojia hii inatizama sana maumivu ya kihisia ambayo pengine yamesababishwa na mambo hatari ama kuumizwa, kunyanyasika ama kupoteza mtu aliyempenda, mali, mahusiano, yaani ni yale mambo yote ambayo yanaenda kuleta shock katika hisia zetu na kutuachia maumivu. Habari njema ni kwamba huduma hii si lazima itolewe na mtaalamu wa saikolojia. Anaweza akaitoa mtu yoyote. Na leo nitakushirikisha mbinu kadhaa ambazo unaweza kuzitumia. Tujaribu kufikiria kidogo. Pale mtu anapokuwa na shock ama maumivu ya kihisia, aidha kwa sababu amefiwa ama ni mambo mazito aliyopokea, mara nyingi anaweza kujikuta katika hali ya kuchanganyikiwa, kutoelewa nini cha kufanya, anaweza kutanda na hofu, hasira, pia kukata tamaa. Na ndiyo maana basi huduma ya kwanza ni muhimu sana kwa mtu mwenye kuhitaji huduma hii. Je, ufanye nini kumpatia mtu huduma ya kwanza ya kisaikolojia? Awali ya yote ni muhimu sana wewe mwenyewe pia ujue uko katika hali gani. Huwezi kumsaidia mwingine aliye katika maumivu ya kihisia kama na wewe hauko sawa. Kama wewe uko sawa, jambo la kwanza la kufanya ni kuweka mazingira rafiki na salama. Nikisema mazingira rafiki na salama ni pale ambapo mtu huyu anayepitia maumivu haya anajiona kwamba yuko salama. Inaweza ikawa ni ndani, chumbani, sebuleni, nje, ama inaweza ikawa ni nje kabisa ya nyumbani. Ni sehemu ambapo yeye anajiona huru zaidi na salama zaidi kuweza kukaa hapo na kuweza kuzungumza. Na nikisema hivi haimaanishi ni sehemu wewe unapendelea na kuona ni nzuri, la hasha. Inatakiwa iwe ni sehemu ambayo huyu mtu anaona kwamba yuko salama katika mazingira, lakini pia yuko salama ndani kuwa mahali hapo. Jambo la pili ni sikiliza kwa tafakari. Nikisema sikiliza kwa tafakari ni tofauti na kusikiliza ili ujibu. Kusikiliza kwa tafakari ni kujaribu kumwelewa yeye kile anachokisema katika uelewa wake na pale alipo yeye. Na usitafute nguvu sana ya kutaka kutafutia maana sana yale anayoeleza. Kwa sababu mara nyingi mtu anayekuwa katika maumivu haya ya kihisia, kama nilivyosema, pengine hata amevurugikiwa, ajui nini cha kufanya. Na kusikiliza kwako ni kuelewa ili uweze kujua umfariji kwa namna gani, umwambie maneno gani ya kumtia moyo, na je ni msaada gani anahitaji. Kwa wakati huu jaribu sana kuepuka kumpa ushauri, kumfundisha, kumlaumu na kufanya mambo kama hayo. Jambo la tatu, tambua ana uhitaji gani. Na kwenye kutambua uhitaji wake, angalia huyu mtu kama anataka kuongea na watu wengine au kama anataka kitu fulani kiweze kufanyika. Mwingine anaweza kutaka kwenda kanisani, anataka kwenda kumtembelea mtu fulani, anaweza kutaka kupumzika, kulala, anaweza kutaka kutozungumza. Sikiliza yale ambayo anataka kufanya na uweze kumsaidia kwa namna hiyo. Usimlazimishe kufanya jambo, labda tu pale unapohisi anataka kujizuru, hapo unaweza ukatumia nguvu ya ziada ili kuhakikisha kwamba yuko salama. Jambo la mwisho, muunganishe mtu huyu na huduma stahiki ambazo zipo. Inaweza ikawa familia ama marafiki zake ambao wanaweza kuwa naye karibu zaidi kuendelea kumfariji na kumwongoza, ama inawezekana ikawa ni mtaalamu wa saikolojia, ama inawezekana hata ni hospitali kama kuna majanga mtu huyu amepitia na kwa namna moja ama nyingine yamemsababishia madhara. Asanteni kwa kunisikiliza.